Atizi Time Online TV, the BBT biggest brand in town. This is Dulaziz na tumepata bahati ya kupiga story na Hemedi PhD. Bwana, mambo sio poa, tunapata kujua mambo ambayo tulikuwa tuyajui, lakini kila kitu kitakaa sawa. Hemedi, inakuwaje?
Bwana poa sana.
Kizazi sana.
Mungu mmoja baba.
Bwana, kwanza nikupe pongezi sana za dhati kwa sababu ngoma ya Medicine imekuja na imepokelewa vizuri, inafanya poa sana.
Bwana nashukuru sana, ni jambo la faraja kwa sababu unajua ukimya ulikuwa na muda mrefu. Kwa najaribu kujipanga kwa ajili ya kuwaletea mashabiki kitu ambacho wamekimiss kwa muda mrefu. Kwa hiyo Medicine ni kama mlango wa kufungua msimu mpya wa mangoma mapya, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo Medicine imeanza mwezi wa kwanza, tutaachia ngoma nyingine inaitwa Hello.
Yes.
Then tutaachia ngoma nyingine inaitwa Missing You, itakuwa mfululizo wa mangoma unafuata. Kwa hiyo shout out sana kwa mashabiki wa Papi Nation, mashabiki wote ambao wamekuwa wakisubiria kazi zangu. Kwa hiyo tumerudi tena mzee. Yeah.
Hemedi anafanya kazi sehemu mbili, anafanya music na anafanya film pia. Tasnia zote zinamhitaji. Anawezaje kumanage kwa wakati mmoja? Unafanya series nyingi sana, unafanya music, unawezaje kumanage hiyo kitu?
Kikubwa ni discipline tu mzee, asikwambie mtu. Ukiwa una heshima na kazi unayoifanya lazima utatenga time, kwa sababu utakuwa unajitambua kwamba hapa nahitajika muda huu, muda huu nahitajika pale. Kwangu mimi sio ngumu sana, kwa sababu studio sio kwamba nakesha kila siku. Studio mimi nakwenda kwa program. Kwa hiyo nikiambiwa bwana, Jumaa hii una studio session kuanzia saa 1 usiku hadi saa 3, inakuwa kwenye ratiba. Lakini nikienda hiyo kwenda studio tena baada ya wiki 2. Kwa hiyo nakuwa na nafasi kubwa ya kufanya mambo mengi kwenye filamu, hainibani. Inapokuja swala la show, show sio kila siku. Kwa hiyo tunakuwa tuna block zile dates za show, maisha yanaendelea. Kwa hiyo ni utaratibu mzuri tu ambao nimejiwekea, na kama ninavyosema, ukiwa na nidhamu ya kazi unaoifanya basi ni rahisi sana kufanikiwa, kwa sababu unakuwa unapanga muda ipasavyo. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba leo ni Ijumaa, siku ya kula bata, lakini kesho asubuhi natakiwa niwe location. Unapumzika nyumbani kwa sababu starehe zipo. Lakini ukisema utoke ukesha, asubuhi utashindwa kuamka, utaona bwana mimi leo siwezi kwenda kushoot, utajikuta unazingua, unaharibu siku. Kwa hiyo ni discipline yako, unajipanga vipi kufanya kazi zako.
Kabisa kabisa. Tumepiga story na Director Kabirigi, amesema kati ya wasanii ambao wanamsumbua sana kushoot katika series ya Uhuru ni Hemedi PhD. Inakuwaje?
Unajua kila mtu ana namna anavyotafsiri usumbufu. Inawezekana ikawa ni usumbufu wa kulitafuta jambo zuri. Inawezekana ikawa director anasema hivi, mimi nikakataa nikasema hapana director, hiyo haiko sawa, inabidi iwe hivi kutokana na mimi nina experience na vitu navijua. Kwa hiyo inawezekana tukawa tunabishana kwa lengo la kutafuta kitu kizuri. Lakini mwisho wa siku, kwa nini mpaka leo mimi ndio steering wa Uhuru? Ni kwa sababu anajua kuna kitu ndani yake. Kwa hiyo naamini usumbufu unakuwa ni ule wa kwenye kujenga zaidi kuliko usumbufu wa kwenye kuharibu kazi.
Hemedi ni
Yaani kama kuna mtu anataka kufanya kazi na mtu anaharibu kazi.
kabisa kabisa.
Yeah.
Hemedi ni star, lakini ukurasa wake wa Instagram haufiki posti hata 100. Imekaje?
Hayo ni utaratibu wangu tu, kwa sababu the reason why nilidelete picha nyingi ni kwa sababu nilikuwa naipa nafasi Medicine, watu wa concentrate kwenye Medicine pekee. Lakini before nilikuwa na picha zimeenda mpaka 400 500. Ila mimi ni mtu ambaye huwa sipendi kuacha matukio yangu kwa muda mrefu. Napenda kila siku page yangu iwe na kitu kipya, iwe na muonekano mpya, kwa maana kuto deal na vitu vilivyopita. Hiki kimepita, basi leo watu waone side mpya ya kwangu. Kwa hiyo huo ni style tu ya maisha. I don't think kama ni big deal.
Anatokea mtu anasema kwamba Hemedi ni mtamu sana kwenye kuigiza kuliko mziki. Wewe unamjibu vipi?
Hizo comment nimeshakutana nazo sana. Kuna 70% inayosema niachane na movie nibaki kwenye mziki. Na kuna 30% inayosema achana na mziki baki kwenye filamu.
Wewe upande wako unajiona sehemu gani uko poa zaidi?
Niko poa kote, ndio maana nafanya vyote. Ina maana ingekuwa siko poa upande mmoja, maana yake ingekuwa moja nishaachana nacho. Kwa hiyo nachukua nafasi kwa kile nilichobarikiwa na Mungu nakitumia kote kote. Kwa mpaka navifanya vyote, maana yake ni kwamba vyote kwangu ni poa. Mimi sidhani kama kuna mtu anafanya biashara ambayo anaona inamuingizia hasara. Hicho kitu hakipo. Kitu kinaingiza hasara unatemana nacho. Kina faida, ndio maana unakomaa unafanya. Huu ni mwaka wa 12 kwenye game. So you know, mzee. Na vyote bado tunafanya.
Juzi kwenye series ya Uhuru imetokea picha bwana Hemedi ameoa. Mpendeza sana. Kwenye real life tutegemee lini Hemedi anachukua jiko?
Bado nilishaweka wazi mimi nitaoa nikiwa na miaka 45.
Kabisa.
Yeah, kwa hiyo bado na miaka
Kwa nini umechagua huo umri huo?
ni malengo yangu tu, kila mtu anaishi kwa malengo. Nilisema nataka kuwa star kabla miaka 21, ikatokea. Nilisema nataka kuwa na watoto idadi kadhaa nikiwa na umri kadhaa, umetokea. Kwa hiyo ni vile vitu unavipanga, unatamani kwenye maisha yako viwepo, lakini mwisho wa siku vile vile inategemea zaidi na nguvu ya Mungu. Mungu amekupangia nini? Kwa hiyo kwangu mimi niseme Mungu amenisaidia kwamba vimeenda jinsi nilivyopanga. Kwa hiyo inshallah umri ukiwepo tutaoa hapo itakapofika.
Katika kumalizia, Hemedi PhD ana majina mengi sana. PhD tunaangalia pale kwenye ukurasa wa Instagram kuna Jesus Cousin, mambo mengi sana, Fernando Ferreira. Inakuwaje mtu mmoja anakuwa na madude yote, mbwembwe zimekuwa nyingi?
Wala sio mbwembwe mzee, kwa sababu unapokuwa mwanamuziki, ndio maana unaona watu kama kina Professor J wana AKA nyingi. Umeelewa eh? Na sio yeye tu, wasanii wengi kina Puff Daddy, P Diddy, sijui Diddy, unanielewa? Majina yanakuwa mengi, lakini majina mengi huwa yanazaliwa kutokana na moments mtu unazokutana nazo. Barabarani kuna vitu vingi, ukiwa kwenye njia ya umaarufu kuna vitu vingi. Kuna sehemu fulani utakwenda utabatizwa jina fulani. Kuna sehemu fulani utakwenda utakuwa na jina fulani. Kwa hiyo mambo yanatokea kutokana na mazingira. Mimi kwenye Uhuru naitwa Nasir, inawezekana usitambue hilo, lakini tayari imeshakuwa ni AKA yangu nyingine, kwa sababu nikipita sehemu watu huita Nasir, Nasir, umenielewa? Kwa hiyo mazingira yanakufanya unaondoka na jina fulani. Alafu kuna yale unaojipa wewe mwenyewe kutokana na umehisi kwamba hili jina nalipenda, linanivutia. Kwa hiyo it's all about ni nicknames tu, lakini they can't really change who you are, kwa sababu kama wewe ni wewe unabaki kuwa wewe tu.
Swali la mwisho, Hemedi ni mzee wa toto sana, bisho sana, madada wengi sana. Inakuwaje hii mwaka 2020 na miaka kuendelea tunategemea kusikia vitu gani sana kwa Hemedi?
Wewe nani amekwambia mimi mzee wa totos?
Mzee wa toto anajiita Dr. Love.
Mimi sijai kujiita Dr. Love.
Dr. Love tunaona kwenye post nyingi.
Unajua tatizo lenu ni kwamba nyinyi mmekariri sana. Mmekariri sana maisha. Na kiona mwana amekaa na mauzo yake full nini, basi mnahisi kila siku basi utakuwa ndo watu wa madem na nini. Mimi niko na maisha yangu mzee. Haya masuala ya watoto nini kwangu hayapo.
Ila Hemedi anavimba kwa watu wanaomshabikia, kwa watu wengine.
Hapana, msiiweke hivyo kwa mashabiki. Mimi sivimbi kwa mtu yoyote. Na kwa kuhakikishia hilo ndo maana nimekuwa msanii ambaye nimefanya kazi na watu wengi. Pengine unaweza ukaiona juu juu, lakini nenda kafuatilia, pengine mimi ndo msanii nilofanya movie nyingi zaidi hapa Tanzania kuliko yoyote. Kwa sababu kwanza nimefanya kazi na kila mtu. Msanii yoyote ambaye unamjua wewe, mimi nimefanya naye kazi. Unless labda awe bado hajawa maarufu, lakini yule ambaye yuko kwenye ramani ya filamu basi anajua Hemedi ni nani. Kwa hiyo kama mimi ni msanii ambaye naweza kufanya kazi na watu wote, manake nina kitu. Kwa hiyo hii story ya kuvimba haipo mzee.
Tunamalizia interview, umefanya game katika zaidi ya miaka 10. Tunamwona wapi Hemedi baada ya miaka 5 10 ijayo?
Baada ya miaka 5 mimi naachana na hizi sanaa. Baada ya miaka 5 nitakuwa na degree yangu ya pili. Baada ya miaka 5 inshallah Mungu akipenda nitakuwa nawaza kufungua marketing company. Baada ya miaka 5 inshallah nitakuwa nimeongeza watoto wengine. Baada ya miaka 5 inshallah pesa zitakuwa nyingi kwa uwezo wa Allah, investment zitakuwa nyingi na tutapiga sana dada zao.
Asante sana, mimi nikutakia kila la kheri. Bwana, huyu alikuwa Hemedi PhD, nadhani umemsikia, mambo ni kibao. Baada ya miaka 5 kila kitu tunaacha, lakini madada zao lazima waelewe.